Karibu tena tukuchambulie tamthilia hii yenye mfululizo wa kusisimua kutoka Korea Kusini. Hii ni hadithi ya ajabu inayohusu vifo vya kutatanisha, mapepo na upelelezi wa siri nzito zinazozunguka ulimwengu wa roho. Twende tukajue kilichotokea kwenye sehemu ya kwanza. Kipindi cha kwanza kinaanza na Lee Dail aliyezikwa kwenye matope na kujitahidi kujiondoa kutoka ardhini. Baada ya majaribio machache, hatimaye aliweza kujisukuma juu na kutoroka kutoka kwenye tope ambalo alikuwa amenaswa katika sekunde chache mapema. Anajitazama kwa kuchanganyikiwa na woga na kujikuta ametelekezwa kwenye njia zenye matope za shamba la mpunga. Dail hana uhakika kuhusu jinsi alifika huko au mahali alipo. Kisha tamthilia hiyo inaturudisha nyuma hadi siku mbili kabla ya tukio. Dail anashughulika na kuhamisha vitu kutoka kwa shirika lake la upelelezi pamoja na mwenzake Han Sang-seob. Wanapobishana huku na huko kuhusu kochi wanalouza, Dail anaona gari linalopita na hivyo kuibua shaka yake. Anamsihi Sang-seob kurudisha kochi ndani ya jengo lilikokuwa ili wafanye haraka na kurudisha bidhaa ndani. Tofauti na walivyofikiria awali, hawatalazimika tena kuuza kochi. Wana wateja wanaohitaji msaada wao. Baada ya kukutana na mteja, Dail na Sang-seob hujifunza zaidi kuhusu kesi ambayo mteja anataka wafuatilie. Anaanza kuelezea hadithi yake kuhusu watoto wawili waliopotea wanaoitwa Eunyol na Garam, ili Sang-seob apate picha nzuri ya kumsaidia kuwapata watoto hao wawili. Hata hivyo, Dail anapata kuondoka nje na anafahamu sababu halisi kwa nini yuko hapa. Mwanamke wanayezungumza naye si mteja, bali ni wakala tu. Mteja halisi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ambaye alipoteza binti yake mwenyewe na anataka wapelelezi wetu wawili wampate. Dail anaelekea nje ambapo mkurugenzi mtendaji anasubiri kwa subira ndani ya gari lake. Dail anafahamu kuwa mkurugenzi mtendaji anatishiwa na mtekaji nyara wa binti yake na anaomba barua aliyopewa mkurugenzi mtendaji na mtekaji nyara. Baada ya kuisoma, Dail anapendekeza kwamba mkurugenzi mtendaji aripoti dereva wake kwa polisi. Huenda dereva hakufanya utekaji nyara, lakini aliandika barua na kuiba baadhi ya pesa za mkurugenzi mtendaji. Dereva alitumia fursa hiyo kupata manufaa fulani. Katika idara ya polisi, fujo hutokea baada ya habari kwamba bintiye mkurugenzi mtendaji amepotea. Baadhi ya wapelelezi waagizwa kupekua nyumba ya dereva wa mkurugenzi mtendaji huku wengine wakitakiwa kusoma barua aliyoandika. Dail na Sang-seob wakubali kusuluhisha kesi inayomhusisha bintiye mkurugenzi mtendaji aliyepotea kwa sababu mbili. Ya kwanza, wao pia hawana imani na jeshi la polisi, na ya pili, hawataki kuhama. Wakifanikiwa kumpata mhalifu, hawatalazimika kuhama jengo hilo wala kulipa kodi kwa ajili yake tena. Hata kama binti wa mkurugenzi mtendaji Haeun atapatikana amekufa, mkataba bado unaendelea kuwa halali. Wachunguzi hao wawili pia watatayarisha kesi dhidi ya shule ya chekechea ambayo watoto hao watatu walihudhuria kwa kuwa wanafanya kazi kwa timu ya kisheria ya mkurugenzi mtendaji. Mpelelezi wa polisi Park Jung-dae na timu yake wanaelekea kwenye nyumba ya dereva kutafuta dalili au vidokezo kuhusu kutoweka kwa watoto hao watatu. Ingawa hawakupata chochote ndani ya nyumba, wanagundua mfuko wa pesa umefichwa nyuma kwenye shina la gari. Wanahitimisha kwamba dereva alilipwa pesa badala ya kumpeleka Haeun na marafiki zake wawili kwa mteka nyara. Katika mahojiano yake, dereva huyo anakanusha tuhuma zozote za kufanya ukombozi. Anadai kuwa Haeun alikuwa ametoweka wakati alipofika kwenye mazoezi yake ya ballet ili kumchukua. Dail na Sang-seob wanatembelea uwanja wa michezo ambapo rafiki wa Haeun alionekana mara ya mwisho. Mama alitafuta njia zote mbili za kutokea kwenye uwanja wa michezo, lakini mtoto huyo hakuonekana. Hiyo ilimaanisha kwamba lazima kulikuwa na njia nyingine ya kutoka ambayo mtekaji nyara alichukua ili kuepuka macho ya umma. Hapo ndipo Dail na Sang-seob ndipo wanapogundua njia kwenye vichaka inayoelekea kwenye majitaka ya chini ya ardhi. Sang-seob anahoji vipi mtu mzima anaweza kutosha kupitia bomba ndogo, lakini Dail anaongeza kuwa huenda hakuwa mtu. Wachunguzi hao wawili wa kibinafsi wanaendelea na msako wao kwa kusimama karibu na chuo cha ballet ambacho Haeun alihudhuria. Wakati Sang-seob akimhoji mwalimu wa ballet, Dail anazungumza na Serin, mmoja wa wanafunzi wenzake wa shule ya Haeun. Anamshirikisha Dail hofu yake, anaogopa kutembelewa na Bori. Ingawa haijulikani Bori huyu ni nani, Serin anamtolea Dail siri ambayo wengine wengi hawamwamini. Anayeshuhudia mazungumzo kati ya wawili hao ni Jungyo Wall, ambaye ameamrishwa na jengo la ballet kutoa vinywaji vya mtindi. Dail anapata picha za kamera za usalama za mwalimu wa chekechea wa watoto watatu waliopotea. Katika klipu hiyo, anasinzia huku na huko darasani. Dail na Sang-seob wanatembelea kituo cha kulelea watoto siku iliyofuata kilichokaa kama watu wamehama. Huku Sang-seob akiwa anashughulika na mkuu wa shule, Dail hupekua kuzunguka madarasa ili kupata ushahidi wowote. Kisha wanakutana na mwalimu wa chekechea mwenyewe na kuanzisha mazungumzo naye kuhusu mbwa wa darasa anayeitwa Bori. Dail anaona mabaki ya nywele za mbwa bado zikiwa zimening'inia kwenye nguo zake ambazo pia aliziona zikiwa zimetawanyika kwenye uwanja wa michezo siku iliyopita. Wanadai rafiki yao wa kuwaziwa Myung-sik anaweza kusaidia kumtafuta mbwa aliyepotea ikiwa atawafunulia tu alipoonekana mara ya mwisho. Baada ya kusoma jarida lake, mwalimu anashiriki kwamba Bori alionekana mara ya mwisho siku moja kabla ya watoto kutoweka. Dail na Sang-seob hawawezi kuelewa ni kwa nini watoto watatu kutoka shule moja ya chekechea watatoweka. Pia wanajaribu kukusanya maelezo zaidi kuhusu mbwa aliyepotea Bori. Baada ya kusoma vya kutosha juu ya shule ya chekechea, wanatoka kurudi kwenye jengo na kupita karibu na Yeo Wall anapofanya kazi. Dail ana kitu kingine anachohitaji kuangalia kwanza. Yeo Wall anaelekea kituo cha polisi ambapo Jungdae na mwenzake wanafanya kazi. Anadondosha dondoo la ginseng kwa wanaume hao wawili kabla ya kuondoka. Akiwa anatoka nje, anakutana na Serin na kuuliza kwa nini msichana mdogo yuko hapa. Serin anamkabidhi Jungdae picha yake akiwa na Eunyol na Bori na kudai kwamba Eunyol alimfuata Bori siku ambayo alitoweka. Mpelelezi Jungdae haelewi hadithi ya Serin kwa urahisi sana, lakini Yeo Wall anabainisha kuwa inafaa kufuatwa. Hata hivyo, Jungdae hakushawishika na anamsihi Yeo Wall kuondoka. Kwa vidokezo vilivyokusanywa kuhusu Bori, Dail anatembelea tena uwanja wa michezo ambapo Eunyol alionekana mara ya mwisho. Anawazia nyakati zilizotangulia kutoweka kwake na kwa uhakika anahitimisha kwamba Eunyol alimkimbiza Bori msituni na kutoweka msituni ghafla tu. Katika sehemu ya chini ya jengo, mwanamke hushuka ili kuangalia masanduku matatu tofauti ni nani amenasa watoto wetu watatu ndani. Anapopiga kelele kwa watoto ndani ya masanduku ili watulie, anafungua mmoja wao na kuganda juu ya kile anachokiona. Dail anamtaarifu Sang-seob kuhusu maelezo mapya ambayo amegundua. Eunyol kweli alimfuata Bori na alitekwa nyara baadaye. Vifungo vilivyopatikana karibu na ndani ya maji taka vilikuwa vya vazi la Eunyol. Dail anahisi kwamba mwalimu wa chekechea lazima awe ndiye aliyewateka nyara watoto. Nywele za mbwa pia karibu na maji taka zilionekana kwenye nguo zake siku ambayo walimtembelea kwenye kituo cha kulelea watoto. Labda mwalimu aliwateka watoto ili kulipiza kisasi dhidi ya mkuu wa shule au wazazi, au pia inaweza kuwa kesi ya unyanyasaji wa watoto. Bila kujali, uwezekano wa yeye kuwa mhalifu ni mkubwa. Aliwapeleka watoto kwenye jumba la makumbusho siku moja kabla ya wao kutoweka ili waweze kuangalia picha za kamera za usalama zilizowekwa hapo. Wakati huo, wachunguzi hao wawili wanakatizwa na ziara ya Yeo Wall. Amekuja kwa mahojiano kulingana na tangazo la kazi ambalo Dail alichapisha. Mkuu wa upelelezi anamhoji Yeo Wall na anamtolea uzoefu na ujuzi wake wote wa kazi. Anajaribu kumshawishi kumwajiri, lakini kuna swali moja zaidi ambalo anahitaji kujibu ikiwa anataka kukubaliwa. Dail hakuwahi kuchapisha tangazo la kazi kuhusu wakala wake wa uchunguzi wa kibinafsi. Anajua kwamba Yeo Wall alimgundua baada ya kumuona katika chuo cha ballet na nje ya shule ya chekechea. Kwa hivyo basi, kwa nini Yeo Wall anataka kufanya kazi kwa Dail? Anataka nini? Yeo Wall anasajiliwa kwenye timu pamoja na Dail na Sang-seob. Ili kupata picha za kamera za usalama za ziara ya watoto kwenye jumba la makumbusho, Dail na Yeo Wall huunda tukio ndani ya jumba la makumbusho na kugushi hali inayowahitaji kuangalia rekodi za CCTV kamera. Hatimaye, wawili hao wanapewa ruhusa na kutazama klipu za kamera za usalama za watoto wadogo wakiwa na mwalimu wa chekechea kwenye jumba la makumbusho. Kama ilivyotabiriwa, mwalimu wa chekechea anaonekana akiwafokea watoto wakae kimya na wawe na tabia njema. Mwalimu na mkuu wa shule wanazozana kuhusu uamuzi wa mwalimu kuacha kazi. Uchunguzi huu ulianza tu kwa sababu hakuwajibika katika kutunza watoto ipasavyo. Mkuu wa shule akiwa amemgeukia mwalimu wa chekechea, ghafla mwalimu anahisi hamu ya kumnyonga na kumuua mkuu wa shule. Hata hivyo, anasimama anapomkuta mwalimu akizungumza naye kwa macho meusi na sauti nzito, nyeusi na mbaya. Roho iliyovalia mavazi mekundu inaruka kutoka nyuma ya mwalimu wa shule ya chekechea na kumdhihaki ili kumuua yeyote anayemchunguza. Baada ya kugundua picha za CCTV za watoto hao wakiwa na mwalimu wa shule ya chekechea, Yeo Wall anapendekeza waripoti mwalimu huyo kwa polisi kwa unyanyasaji wa watoto. Hata hivyo, Dail anakanusha kuwa bado hawawezi kwa sababu hawana ushahidi wa kutosha. Anamtuma Yeo Wall nyumbani huku akiendelea na uchunguzi. Dail anarudi kwenye kituo cha kulelea watoto na kutembelea tena nyumba ya mbwa ya Bori. Anajitosa mbele kidogo na kupata lango la kuingilia kwenye sehemu ya chini ya ardhi. Huko, anamgundua Bori aliyeharibiwa na kuchimba hata zaidi kwenye chumba cha chini.
Wakati huo huo, mwalimu wa chekechea anapigana na sauti zake za ndani na mapepo. Sehemu yake inataka kuwaua watoto, lakini sehemu nyingine yake inataka kuwaacha waende zao. Dail hatimaye anafika mahali ambapo watoto watatu wako. Anapata masanduku matatu ambayo wamenasa ndani na anafungua haraka. Dail anawatoa Garam na Haeun nje ya handaki kwanza na kuwaambia wakimbie mbali wawezavyo ili kupata usaidizi. Kisha anarudi ndani ya handaki ili kumwokoa Eunyol, akijua kwamba mwalimu wa chekechea amemwona akiwaokoa watoto. Anarudi sebuleni ambako ndiko alikotazamana macho na mwalimu wa chekechea alipokuwa akiwaokoa watoto chini kwenye chumba cha chini. Ni giza kabisa na mwalimu hapatikani. Kisha anafungua pazia ya bafuni na hakika Eunyol amelala pale akiwa amepoteza fahamu. Wakati anakaribia kumwokoa Eunyol, Bori aliyepagawa alimshambulia na kumngata mkononi. Dail anafanikiwa kumsukuma Bori kwa kumngata mbwa huyo shingoni, lakini huo si mwisho wake. Dail anashambuliwa na mwalimu wa chekechea kwa nyundo na kuanguka chini na kupoteza fahamu. Kipindi kinamalizika kwa tunapoonyeshwa jinsi Dail alijikuta akitengwa kwenye wigo zenye matope kwenye uwanja wa mpunga mwanzoni mwa kipindi hiki. Aliburuzwa na kuzikwa na mwalimu wa chekechea hadi shambani. Ikichanganywa na mvua ilionyesha na Dail alinasa ndani ya matope. Kwa bahati nzuri, Dail anafaulu kuamka na kujiondoa kwenye tope, angali hai. Asante kwa kutazama muhtasari huu, na usisahau kuendelea kufuatilia ili kujua kinachoendelea kwenye sehemu inayofuata. Na ili usipitwe na maudhui yajayo, tafadhali gonga like, subscribe na share video hii kwa uwapendao.